Kila tarehe 8 mwezi Machi dunia huwa inaadhimisha siku ya wanawake duniani, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana kufikia dira ya mwaka 2050. Na Mwanza basi wameandaa TANAPA pamoja na TASHICO wameandaa tamasha ambalo linahusisha wanawake wa mkoa huu wa Mwanza, ambapo watapanda MV New Mwanza kwenda kuzunguka maeneo ya Saanane pamoja na kuburudika huko na kurudi kuangalia utalii wa fukwe wakiwa maeneo hayo. Ni TBC1 inakuletea matangazo haya moja kwa moja kukuonyesha ni kwa namna gani wanawake hawa wa Mwanza wanaenda kusherehekea haki na usawa katika kuadhimisha siku yao hii ya wanawake duniani. Usiondoke, kaa nasi hadi mwisho uweze kujua ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako.
Niseme tu niwapongeze wale wote ambao mmeweza kukopa nafasi yenu, sababu mlikuwa na shughuli nyingine ambazo mngeweza kuzifanya, lakini mkasema hapana, tuweze kujumuika pamoja, tuweze kufahamiana, tuweze pia kuconnect. Nataka kusema kwamba hatutarajii leo tutabakia au tutaishia kuvaa vazi jeupe na kutawanyika. Matarajio yetu ni kwamba tunapotoka katika tukio hili mpaka jioni ya leo ni kwamba tumefahamiana, tumeelimishana, lakini pia tumepata connection kwa ajili ya maendeleo ya wanawake kwa ujumla wake, na sio zile connection zingine ambazo wengine wametafsiri katika vichwa vyao. Wanawake oye! Oye! Kwa hivyo, kwa sababu shughuli yetu kubwa inakwenda kufanyika melini, kwa uchache wa haya niliyoyazungumza, na nina imani leo tutafurahi, tutaburudika, lakini pia kikubwa zaidi tutaelimika kupitia tukio hili. Elimu tutakayoipata ikawe chachu, lakini ikawe sababu ya kubadilika au kuongeza kile ulichonacho kikaongeze zaidi na zaidi kwa ajili ya mafanikio yetu. Haki sawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia maendeleo ya taifa kama sikosei. Kwa hivyo, na tuna dira 2050 kila mtu anaifahamu. Na maadhimisho ya mwaka huu yanalenga utekelezaji wa dira ya taifa ya 2050, na dira hiyo ya taifa 2050 haijamwacha mwanamke, haijamwacha msichana. Tunapomzungumzia msichana ndiyo mwanamke wa kesho, na sisi wanawake wa leo tunalo jukumu la kumjenga msichana huyu ili kesho akisimama kama mwanamke asimame imara, ajisimamie na aweze kutekeleza yale yote yanayomhusu kama mwanamke, lakini na jamii yote inayomzunguka. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba shughuli hii ya bata la Saanane nimeizindua rasmi. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Flora Kabora, ni mratibu wa bata la Saanane wanawake mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo tunasherehekea siku ya wanawake duniani kwa kuwakusanya wanawake wote wa mkoa huu wa Mwanza pamoja na mikoa jirani. Tumeungana nao kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Siku hii ya wanawake duniani, kwa sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tumeamua kujumuika wanawake wote wa mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa jirani ili tuweze kufurahi pamoja, kubadilishana mawazo, kuweza kuelezana changamoto ambazo zinatukabili katika shughuli zetu za kila siku, hasa tunapokuwa maofisini. Wanawake mnaowaona hapa leo waandishi ni wanawake ambao wamewiwa kufika siku hii ya leo, hasa tunapoenda kwenye meli yetu ambayo ni meli pekee ya Afrika Mashariki, MV Mwanza. Tunaenda leo wanawake wa mkoa huu wa Mwanza na mikoa jirani kusherekea. Ni zawadi ambayo kwa kweli hatuwezi kuielezea, na furaha tulionayo ni furaha ambayo kwa kweli naweza kusema kwa wanawake wa mkoa wa Mwanza tunaona ni kama vile tumezawadiwa kitu ambacho hatukutegemea kimekuja, yani ni kama vile sasa tumefanyiwa surprise kwa siku hii yetu ya wanawake, kwenda kwenye ile meli kujumuika wanawake wote, tukaweza kubadilishana mawazo na tukafurahia siku hii yetu ya wanawake duniani.
Leo, siku ya leo tuko katika maadhimisho ya siku ya mwanamke kwa lengo la kumkwamua mwanamke na kufurahi kwa pamoja. Lakini pia ni maadhimisho ya bata la Saanane ambalo tumehamasishwa wanawake kushiriki Nataka tu niseme kidogo ni kwamba sekta ya utalii imekuwa kulinganisha na huko nyuma, kwa sababu toka tumeanza 2024, 2025 na 2026 ilikuwa ni tofauti, lakini sasa hivi tunaona kuna mwamko, wanawake wamehamasika na wameamka kwa ujumla wao, na kweli wameitikia, sekta imekuwa sasa. Kwa kipindi cha nyuma Mwanza tulikuwa ni nyuma sana. Ukianza kumuelimisha mwanamke kuingia kwenye sekta ya utalii anaona kama ni kitu ambacho sio, tumezoea vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi wadada wamekuwa, mama wamekuwa kwenye sekta na taasisi, wote tumeamua kujumuika kwa pamoja.
Swala la 50 kwa 50 wanawake na wanaume, tunaongelea haki na usawa. Unaliongeleaje ile 50 imefika kweli au imekaribia?
Imefika. Yaani kwa sasa hivi kwenye usawa wa mwanamke tumepata fursa nyingi. Kwanza wanawake sasa hivi tumejitambua na wameweza kuingia kwenye swala la sekta ya uongozi. Yaani kupitia hizi fursa, kwanza mimi huwa nasema unatengeneza network na watu kukutambua kwa urahisi. Kwa hiyo tunanufaika. Yaani mimi nadhani tumenufaika kwanza, unajinufaika kujitambulisha na unanufaika watu kukufahamu kwa urahisi, na pia kwenye kugombea nafasi mbalimbali. Kama tunavyoona sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ni mwanamke. Kwa hiyo ametuhamasisha hata na sisi pia kugombea nafasi mbalimbali za kijamii, hata udiwani, viti maalum, ubunge, wanawake wamepata fursa hizo, na tunaona mpaka leo sherehe ya leo tumepata mgeni rasmi mkuu wa wilaya ni mwanamke. Kwa hiyo tumehamasika kwa kweli. Mimi nadhani sekta hiyo ya 50 kwa 50 imekuwa.
Bata la Saanane, haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kuelekea dira ya mwaka 2020, miaka 2050. Wanawake juu! Wanawake hoi hai! Basi sawa, twendeni kwenye bata.
Haiwezi kunoga na sio salama. Pia sisi haiwezi kunoga na sio salama. Moto, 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 moto. Tena tena. Moto, moto. Moto, moto.
Baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani chini ya Shirika la Uhifadhi Tanzania TANAPA, wanawake wamepata mwongozo na elimu kuhusu nafasi yao katika uhifadhi na fursa za maendeleo. Na sasa tupo tayari ndani ya meli tukianza safari ya burudani katika mandhari ya Ziwa Victoria.
Shati jamani, usiku silali, nakupenda zeze. Hapo ulipo unafanya nini? Sijui mpenzi wewe umeshakula, napata shauku ya kukuona.
Tunaungana na wadau mbalimbali kuzungumzia umuhimu wa siku hii pamoja na nafasi ya mwanamke katika utalii na uhifadhi.
Siku ya mwanamke duniani au maadhimisho ya kilele cha mwanamke duniani ambayo yanafanyika duniani kote, mwaka huu yenye kauli mbiu ya haki na usawa kwa wanawake na wasichana, ni msingi jumuishi kufikia dira 2050. Maadhimisho haya kimsingi yanalenga kutambua jitihada za mwanamke katika sekta mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya kitaifa, lakini na duniani kwa ujumla. Sisi tunaona kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika kuleta maendeleo katika jamii yetu. Unaona, mwanamke anaanzia katika familia, ana mchango mkubwa kuanzia kwenye familia, na familia inapokuwa imara ndipo anapoenda kazini na kulijenga taifa letu. Kwa hiyo tunamuona nafasi ya mwanamke ni kubwa sana katika jamii, lakini katika kitaifa, katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasimama, ni lazima tumweke huyu mwanamke katikati kama kiungo mchezeshaji ambaye anahakikisha kila kitu katika familia kinakwenda. Kwa maana hiyo kila kitu kwenye jamii kitakwenda na kitaifa kitakwenda. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi ya kipekee, lakini kwa upande wa utalii sisi tunasema asili ya mwanamke ni mtalii. Na ndio maana tumeweka juhudi kubwa sana kuandaa tukio hili muhimu na la kipekee la kihistoria. Kanda ya Ziwa na ndani ya mkoa wa Mwanza ni moja ya maeneo ambayo bado utalii haujakuwa. Na sisi tunaona kwamba mwanamke akihamasika, mwanamke akipata hamasa inayostahili, tunaenda kufungua mkoa huu wa Mwanza kiutalii, ambao pia tunafahamu kwamba mnyororo wake wa thamani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini tukifungua utalii, tumefungua sekta nyingine nyingi ambazo zinaambatana na masuala ya kiutalii, hususan masuala ya kibiashara, wajasiriamali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke tumemweka kipaumbele kikubwa sana kwetu sisi kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa akielewa na akahamasika, anaenda kufanya maajabu na tunaenda kuzifungua fursa, na mkoa wa Mwanza sasa utaanza kuongea kuhusu masuala ya utalii kupitia tukio hili muhimu kabisa na la kipekee ambalo tumetumia meli yetu ya Kitanzania, meli ya kifahari, meli kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Naweza kusema tumeenda kuonyesha umma wa Tanzania ni namna gani mwanamke anaweza akatumia fursa zilizoko kukuza kipato, kukuza uchumi na kuongeza mchango wa mwanamke katika masuala mazima ya ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Meli hii imekuja na fursa mbalimbali, lakini kupitia utalii, meli hii inaenda kuunganisha nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Wanawake leo wamepewa fursa kuzitambua fursa zote za kiutalii ambazo zitaenda. Mkoa wa Mwanza tujiweke tayari kupokea watalii kutoka nchi za Kenya na Uganda. Tunao uwezo wa kuanzisha biashara mbalimbali, huduma za chakula, biashara za kitamaduni, utamaduni wetu ndani ya mkoa wa Mwanza, hususan ngoma za asili, vyakula vya asili, hivi vyote vitatuweka tayari. Lakini kama nilivyosema kwamba mwanamke ni mkarimu, maana yake ni nini? Tutajiandaa kutoa huduma inayostahili. Wakenya wakifika, sisi ndio tutakaowapeleka katika vivutio vyote vilivyoko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, lakini na mikoa iliyoko ndani ya kanda ya Ziwa, bila kusahau kwamba ndani ya mkoa wetu tunapakana kabisa na mkoa wa Mara ambao kunayo hifadhi bora zaidi ya kidunia, na sisi tunawaonyesha Watanzania wote lakini na mataifa ya nje kwamba upo utalii wa kutumia Ziwa Victoria ambao kwa vyombo hivi serikali ambayo imetuletea kwa gharama kubwa imetengeneza meli hii, tunaenda kufungua sasa utalii wa maji ndani ya Ziwa Victoria. Na kwa upande wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, yenyewe imeweka mpango madhubuti wa kuunganisha kisiwa cha Saanane na hifadhi bora kabisa barani Afrika na duniani ya Serengeti, lakini na hifadhi ya kisiwa cha Rubondo pamoja na hifadhi ya Burigi Chato. Kwa hiyo tunaona kwamba wanawake wanapata fursa ya kuelewa mipango mikakati ya serikali ijayo, na wao wanazitumia fursa hizo kujiandaa ili tuhakikishe wote kwa pamoja, pamoja na wadau wengine muhimu ikiwemo TASHICO, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na utalii wa kutumia meli hii na kufungua kanda ya Ziwa.
Siku ya Wanawake Duniani ni mwendelezo wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Kama tunavyofahamu, historia yake ni ndefu kidogo, hatuwezi kuizungumza kwa sababu ya kuanzishwa Siku ya Wanawake Duniani, tunakumbuka katika nchi zilizoendelea kiviwanda miaka hiyo ya 1990s, wanawake walitoka kupigania haki zao mahala pa kazi. Lakini katika harakati hizo, ukisoma historia mpaka kuasisiwa siku hii, wanawake wengi walipoteza maisha.
Katika kuwaenzi na vitu vingine, lakini pia ukichukua reference Beijing, mkutano ule watu wanawake walikwenda wakakaa wakaweka maazimio, lakini tunakwenda na hii siku ambayo dunia nzima tarehe 8 Machi tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Na sisi wana Mwanza kama ambavyo umeona tumekutana wanawake kwa uwakilishi mkubwa. Hatuwezi kujaza wanawake wote katika chombo hiki, lakini mmeona uwakilishi ni mkubwa, wanawake wameitika, wamejitokeza kuja kuwawakilisha wanawake wenzao katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani. Na kama ambavyo ndugu mtangazaji umesema, kauli mbiu inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana ni
Msingi jumuishi.
msingi jumuishi wa kufikia dira 2050.
Msingi jumuishi.
Tunafahamu dira 2050 imezinduliwa na utekelezaji wake umeanza, kwa maana imeanza kuchakatwa kwa kukatwa vipande vipande ya miaka mitano mitano. Sasa na hakuna nchi ambayo inakwenda bila uelekeo, bila direction, kwa wenzetu wanasema Wasukuma. Kwa hiyo sisi wa Tanzania dira 2050 ndio muongozo wetu, na ndio maana sasa katika utekeleza na kuifanya watu wengi waifahamu baada ya uzinduzi wake, ndio maana kauli mbiu nyingi za maadhimisho, hususan maadhimisho haya ya siku ya wanawake, dira imeguswa, walau wanawake wafahamu nini kinachoendelea kuhusiana na dira 2050, ikiwezekana waitafute, wajifunze, waweze kuielewa kwa ajili ya maendeleo endelevu. Lakini tunafahamu hii ni meli kubwa Tanzania, ni meli ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipambanua baada ya kuwa ameikamilisha, na tukaona mkoa wa Mwanza wanawake ambao hawakubahatika kuja katika uzinduzi wake, lakini wengine siku ya uzinduzi waliishia nje. Leo ikaonekana ni vema wafike, waingie ndani, waione, lakini pia waweze kufurahia hiyo siku ya wanawake. Lakini sio tu furaha, hiki ni chombo cha usafiri na usafirishaji. Tunafahamu meli hii itakwenda Kenya, itakwenda Uganda, na vile vile tunaelewa tuna historia ya karibu sana baina ya wafanyabiashara wa Mwanza na Uganda, na wafanyabiashara wengi wa Mwanza na Uganda ni wanawake. Hivyo kupitia meli hii watasafiri wakiwa katika sehemu salama, sehemu ambayo itakuwa na utulivu wa nafsi na mwili wao, na watafanya biashara zao kwa utulivu kabisa. Lakini ukiachia biashara, tumeona leo pamoja na maadhimisho haya tunazungumzia utalii kupitia kisiwa cha Saanane, kwamba utalii wa wanawake Saanane unaanzia hapa katika hii meli. Tumeona leo tume cruise utalii wa majini tumeufanya kupitia meli hii, na tunatamani tufanye walau kila robo. Hatuwezi kufanya kila mara kwa sababu meli hii ni ya biashara pia, serikali inapata mapato kupitia meli hii, lakini katika matukio kama haya kila robo wanawake, lakini sio tu wanawake na makundi mengine. Sasa kwa sababu hii tumeizungumza kwa sababu ni siku ya wanawake, lakini wakati mwingine tuchukue makundi yote, kina baba, wazee, vijana, wa kike kwa wa kiume, tujumuike pamoja na wao wapate fursa ya kufika kwenye meli, lakini fursa pia ya kuweza kuchangamana na makundi tofauti tofauti na kubadilishana mawazo, lakini pia kubadilishana mitazamo na kuweza kuconnect kutoka mtu mmoja na mtu mwingine. Lakini tunafahamu yamezungumzwa na wenzetu wa Saanane kwamba Mwanza ni mlango wa utalii kanda ya Ziwa. Ukizungumzia kanda ya Ziwa unazungumzia Burigi Chato, unazungumzia Rubondo, unazungumzia Serengeti. Sasa kama ni lango hili, lakini vile vile serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inatujengea uwanja mkubwa wa kimataifa Mwanza. Kwa hiyo kutakuwa na connection baina ya airport, baina ya meli hii, lakini tunalo daraja kubwa la JPM ambalo pia linatuunganisha na nchi za jirani. 50 kwa 50 kwa Tanzania, naweza kusema kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu tunaikaribia. Tunaikaribia kwa maana ukiona viongozi wengi wakubwa sasa hivi, na uzuri kwa kupitia hii siku ya wanawake umeona wakuu wa taasisi katika mkoa wa Mwanza inaweza ikawa zaidi ya nusu wakawa ni kina mama. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa sisi Mwanza wanawake wengi wameshika nyadhifa mbalimbali katika idara, vitengo na taasisi. Lakini kitaifa wewe pia ni shahidi. Ukiingia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi zaidi ya nusu wabunge ni wanawake. Kwa hiyo kile ni kielelezo tosha na ushahidi tosha kwamba tunafikia, kama sio kuvuka ile dhana ya 50 kwa 50. Labda tutoe wito tu kwa kina mama ambao wanapata nafasi. Dhana ya 50 kwa 50 haimaanishi kwamba majukumu yetu ya msingi kama wanawake tuyasahau. Tunayo majukumu ya msingi ya ulezi na vitu vingine. Lakini nimezungumza pale nje kwamba kina mama sisi tumepewa jukumu kubwa sana. Pamoja na uongozi, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba jamii yetu inakwenda katika maadili ya Mtanzania ambayo tunatamani watoto wetu na vizazi vyetu viendelee kuwa na kuheshimu na kuthamini mila na desturi za Watanzania.
Mungu kwa kupata fursa leo kuungana na kina mama tunapoadhimisha Siku ya mwanamke duniani. Tunakumbuka historia yake na namna ambavyo wanawake walipata tabu mpaka kufikia hatua hii. Tunashukuru viongozi wetu kina Gertrude Mongella kipindi kile cha mikutano ya Beijing ambako aliweka maazimio kadhaa ambayo sasa ndio tunatembea nayo kama wanawake. Na katika swala zima la kuangalia mwanamke na uchumi, ukiangalia tulikotoka na tulipo na tunapozungumzia habari ya 50 kwa 50, kwa sasa kwa Tanzania tumepiga hatua kubwa. Hata ukiangalia kwenye ngazi za uongozi, tukianzia kwa Mheshimiwa Rais, hatukuwa na mawazo kwamba tunaweza kupata rais wa kike kwa Tanzania, lakini ukiangalia viongozi katika ngazi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, asilimia ya uongozi hasa kwa wanawake, hasa viti maalum au wanawake wa majimbo kwenye bunge letu sasa wanakaribia asilimia 40. Nadhani wamekaribia kwenye asilimia 40. Ukiangalia tulitoka mbali sana. Na wote, kila anayepata nafasi unaona uwezo wake wa namna ya kufanya kazi, namna anavyoweza kuongoza, na inaonyesha wazi ni kwamba ni kama wanawake walichelewa, kwa sababu mwanzoni wengi walikuwa wanaogopa mwanamke kugombea, ilikuwa ni shida, mwanamke kujitokeza katika fursa mbalimbali hata za kujenga uchumi, wengi walikuwa waoga. Lakini sasa hivi tunao wanawake wengi, wafanyabiashara wengi, mainjinia wengi. Kwa hiyo unakuta sasa wameamka au tumeamka, na kila mmoja anataka kutamani kuona kwamba fursa ambazo zimekuwepo kwa kipindi kirefu na zilikuwa hazionekani kwa mwanamke sasa ziko bayana wazi. Ukiangalia kwenye sherehe zetu za mwanamke, mara nyingi tumekuwa tukihimizwa masuala ya wanawake kubebana, wanawake kukataa ukatili, wanawake kutoa taarifa hizi, wanawake. Lakini sasa tunakwenda mbele zaidi kwamba walau katika masuala ambayo mwanamke alikuwa anakandamizwa yameanza kupungua, japo hajaisha, lakini yameanza kupungua, kwa sababu sasa mwanamke anajitambua. Wanawake walioko madarakani, hata tukimwangalia waziri wetu Dorothy Gwajima anajaribu sana kuhakikisha kwamba anapigania haki na usawa kwa jamii, kwa jinsia zote. Kwa hiyo pia inawapa moyo wanawake kuona kwamba kumbe jambo hili linawezekana kufanyika. Kwa unapoangalia upande wetu wa Mwanza na namna ambavyo kwa mwaka huu tunavyosherekea, wameunganisha na swala la kutangaza utalii uliopo katika mkoa wa Mwanza. Wamekitangaza sana kisiwa chetu cha Saanane. Miaka 5-6 nyuma iliyopita, kisiwa cha Saanane kilikuwepo, lakini kilikuwa hakitambuliki popote na kilikuwa ni kama hakichangii sana pato la taifa. Lakini kadri anavyozidi kuleta viongozi wanabadilika, na sasa hivi tuna wanawake ambao wanaongoza. Mkuu wa hifadhi ni mwanamke, msaidizi wake ni mwanamke. Unaona namna ambavyo mabadiliko yanatokea. Sisemi waliotangulia hawakufanya kazi yao, lakini kila kitu kinakwenda na wakati wake. Unaona kabisa mabadiliko kwamba kuna dhamira ya dhati ya kuona kwamba utalii hata ule ambao watu walikuwa hawautarajii tayari sasa unatangazwa. Kwa hiyo mimi niseme hiki kilichofanyika leo na kitakachoendelea kufanyika ni namna bora ya kuweza kuona kwamba tunafanya maadhimisho ya sherehe ya wanawake, lakini tukiwa na kusudi maalum, kusudi ambalo linalenga pia si kumuinua mwanamke tu, lakini pia kuinua uchumi wa taifa letu, ambapo tunaona kabisa dhamira ya dhati. Tunapotangaza tunajua watalii watakuja na wengine watakuja, wanawake watawekeza. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na wigo mpana zaidi, mbali na sherehe za maadhimisho, lakini pia tuna kitu cha kujivunia kama wanamwanza. Maeneo ya utalii yako mengi tu, lakini wameanza na Saanane, lakini kuna jiwe kuu ambalo halijasemwa, kuna maeneo mengine ambayo ni ya kichifu hayajafikiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, nadhani kadri wanavyokwenda kwenye malikale pia tutaweza kufikia.
Naam, hivi ndivyo tunavyohitimisha makala hii maalumu ya siku ya wanawake duniani ambayo imeadhimishwa ndani ya meli ya MV Mwanza jijini Mwanza.
Bata la Saanane na wanawake, unajua tumekuzingua sana, umetuelekeza vingi vya kuhakikisha haya mambo yanaenda vizuri sana. Licha ya wadau tuliowashukuru na wanawake wote ambao wamekuja, kwa kweli tunawashukuru, si kwa nguvu yetu, ila kwa upendo wao.
Tumeona wanawake wengi ambao wametoka pande tofauti tofauti za kanda ya Ziwa kuja kuserebuka hapa, na kumekuwa na wageni.
Kwa maana hiyo, mama, tunakuomba upokee zawadi ndogo ya kumbukumbu ya kihistoria ya Bata la Saa Nane ambayo imefanyika hapa kwenye meli kubwa kabisa MV Mwanza, na kwa sababu zawadi yetu sio siri, tutafungua ili uone.
Umeangalia, umeona namna ambavyo wameanza kutoka Saanane Island pale ambapo walikutana kutokana na maandalizi ambayo yalikuwa yakiandaliwa na watu wa TANAPA pamoja na TASHICO, lakini tukafika huku pia na tukaona mwingiliano wa watu kuingia, kula, kunywa, mziki na mambo kadha wa kadha, lakini yote ni kukuhamasisha wewe kuona haki na usawa kwa wanawake na wasichana ikiwa ni msingi jumuishi wa kuelekea dira ya mwaka 2050.
Mama, tunajua una majukumu mengi, lakini kwenye kazi zako lazima umtangulize Mwenyezi Mungu, na wewe ni mtu wa imani. Huu ni msahafu wa Kiswahili na Kiarabu umeandikwa Mheshimiwa Amina. Huu ni wa kwako mama. Lakini hapa mama kuna tasbihi.
Mimi sina la ziada, ni kuacha endelee kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, lakini nishukuru timu nzima nyuma ya kamera.
Tasbihi kama niliyoivaa hapa mkononi mama, huna haja ya kutembea na kitu kirefu hichi tu.
Langu jina ni Maureen Minanago.
Ukiona mambo magumu muombe Mwenyezi Mungu.
Kwa heri kwa sasa.